Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea rehma na amani ziwashukie wenye kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenye masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'in mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika chaneli yetu hii Alistiqama TV, kipindi chetu hadithi na mazingatio, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii yetu ya leo ni hadithi maarufu, watu wengi tu wanaijua hadithi hii. Ni hadithi kidogo ndefu, lakini wacha tusipoteze wakati, tuanze kuchukua hadithi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adil wa shabun nasha'a fi ibadati llah wa rajulun muta'alliqun qalbuhu bil masjid idha kharaja minhu hatta ya'uda ilayhi wa rajulani tahabba fi llah ijtama'a wa tafarraqa ala dhalik wa rajulun dhakara Allaha khaliya fafadat aynahu bid-dumu'i min khashyati llah wa rajulun da'athu imra'atun dhatu husnin wa jamal faqala inni akhafu Allaha rabbal alamin wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Narejea tena kusema hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adil wa shabun nasha'a fi ibadati llah wa rajulun muta'alliqun qalbuhu bil masjid idha kharaja minhu hatta ya'uda ilayhi wa rajulani tahabba fi llah majtama'a wa tafarraqa, ijtama'a wa tafarraqa ala dhalik wa rajulun dhakara Allaha khaliya fafadat aynahu bid-dumu'i min khashyati llah wa rajulun da'athu imra'atun dhatu husnin wa jamalin faqala inni akhafu Allaha rabbal alamin wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Tafsiri ya hadithi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu aina saba Allah atawafunika kwa kivuli chake siku ambayo hapatakuwa na kivuli kingine isipokuwa kivuli chake subhanahu jalla jalaluhu alichokitayarisha. Mtu wa kwanza, watu aina saba, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tutazungumzia inshallah taala hapa maana ya aina saba maana yake nini. Mtu wa kwanza, imamun adil, imamu kiongozi mwadilifu, anaongoza kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu. Ni mfalme lakini anaongoza kwa uadilifu. Huyu mtu wa kwanza. Washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana aliinukia kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana kainukia kwa ibadatullahi subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun muta'alliqun qalbuhu bil masjid idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, na mtu ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti, akitoka humo mpaka akirudi. Wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa wa tafarraqa ala dhalik, na vile vile Watu wawili wenye kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa wamekutana wako pamoja, au hali ya kuwa wamefarikiana hawako pamoja. Wa rajulun dhakara Allaha khaliya fafadat aynahu bidumu'i min khashyati llah, na vile vile mtu aliyemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala hali akiwa peke yake, hali akiwa peke yake mpaka macho yake yakamchiririka machozi kwa hofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ambaye katakiwa na mwanamke, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu husnin wa jamal, mtu ambaye katakiwa na mwanamke kufanya mambo machafu, mambo ya uovu, kufanya zina, lakini mtu huyo kajibu kusema inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu wote, subhanahu jalla jalaluhu. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu wa saba, mtu katoa sadaqa, tasaddaqa bisadaqatin, katoa sadaqa, fa akhfaha, lakini sadaqa hiyo kaficha sadaqa yake, hatta la ta'lama shimaluhu, yani Mtume sallam kama kataonyesha picha vile namna ya mtu huyo kuficha sadaka yake, kama vile katoa kwa siri kwa mkono wake wa kulia mpaka mkono huu wa kushoto hautajua kitu gani kimetolewa, au mkono wa kulia umefanya kitu gani. Hatta la ta'lama yaminu wa shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Yani, na pia mtu aliyotoa sadaka kwa kificho bila kujua mkono wake wa kushoto kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Yani inaonyesha maana ya kuficha na kutoa siri, wa kusaidia katika hali ya siri. Sasa hao aina saba. Hii hadithi ndefu kidogo na itachukua wakati katika kipindi chetu cha leo, lakini ala kulli hal tajaribu kurefusha, kuweka kipindi kifupi insha Allah taala. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza kusema sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, aina saba ya watu watakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa nini saba? Kwa nini watu saba tu? Kwa nini aina saba? Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja aina saba ya watu, lakini lazima tujue kuwa katika lugha ya Kiarabu ukitaja na namba 7 au 70 au 700, basi namba hii si lazima iwe kwa hao saba tu, bali mtu yoyote kafanya amali yoyote inalingana na amali ya hao watu, basi ataingia katika kupata zawadi hiyo, zawadi ya kuingia chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ya kuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli kiliyotayarishwa, kivuli kiliyotayarishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hao waumini. Na inshallah taala tutachukua inshallah taala mwisho wa hadithi kitu gani kimewajumuisha hao watu saba pamoja insha Allah. Mtu wa kwanza ni imamun adil, mfalme aliyekuwa mwadilifu. Tukimtizama huyo mfalme, mfalme adatan, katika hali ya kawaida mfalme anakuwa ana uwezo, ana nguvu, ana mali, ana amri. Akitoa amri watu wanamsikiliza, akikataza makatazo yake yanafuatwa. Ana jeshi, ana nguvu, ana uchumi, ana uwezo. Vitu vyote hivyo vinamweka mtu huyo katika hali ya fitna. Kama hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, haikumfanyii ucha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, basi fitna ile itamburuza, itamweka mbali na uadilifu. Lakini yeye kaeka ucha Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala mbele, kafanya uadilifu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kamweka mtu wa kwanza.
Kiongozi yoyote, kama ni mfalme, kama ni waziri, kama ni mudiri, kama ni mwalimu, mudiri wa skuli wa madrasa, au hata baba mtu nyumbani, anaweza kuwa imamun adil, kwa vile ana uwezo zaidi ya wenzake nyumbani. Waziri katika wizara yake ana uwezo zaidi ya watu wote wanafanya kazi katika wizara ile. Mfalme katika nchi, katika serikali ana uwezo zaidi ya watu wote wengine. Sasa yeye ana ufalme, ana fitna, kuna fitna inamzungukia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa mtu huyo akawa mwadilifu, basi anastahiki thawabu kubwa kwa Mola wake subhanahu jalla jalaluhu, kwa vile kazungukwa na fitna katika kila upande. Al-imamu al-adil, mwenye kufuata sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafanyia uadilifu raia wake katika nyumba yake, wizara yake, katika madrasa yake, katika nchi yake, katika serikali yake. Almuhim, yeye yuko katika hali ya uadilifu na raia wake wameridhika na uadilifu wake, na yote anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa nini? Tunajua kwa ule ufalme unaweza kumpeleka mbali na uadilifu, lakini kumridhisha Allah na kufanya ucha Mungu na Allah kafanya uadilifu. Imamun adil wa shabun nashaa fi ibadatillah, na kijana aliinukia katika mazingira ya ibadatullah, ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Japo kwa tunajua katika yani umri ya vijana kuna fitna nyingi sana. Matamanio ya nafsi katika wakati wa ujana unazidi ya matamanio ya nafsi katika hali ya uzee mfano. Sasa mtu akiwa kijana na bado anafanya uchamungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata amri yake subhanahu wa ta'ala, anajiweka mbali na makatazo yake subhanahu jalla jalaluhu, basi mtu huyu anastahiki kuwa chini ya kivuli cha Allah, kivuli kiliokuwa kimetayarishwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ya kuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake subhanahu jalla jalaluhu. Wa rajulun mutaalliqun qalbuhu bilmasjid, na mtu mwingine moyo wake umeshikamana na msikiti. Idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi, moyo wake uko msikitini, japo kuwa atakuwa kumalizia kazi zake kama vile tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, siru fil ardi huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah subhanahu wa ta'ala katujalia hii ardhi kwa tufanye kazi, tufanye jitihada ya riziki, kutafuta riziki ni moja katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu, katika yani dini yetu ya Kiislamu, kufuata riziki, kutafuta riziki, kufanya jitihada kupata riziki. Sasa hii moja katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu huyo kapenda sana kusali, anapenda sana kujikaribisha kwa Mola wake subhanahu jalla jalaluhu, anapenda sana akirukua, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, akisema Allahu akbar anahisi ladha na raha. Lakini vile vile kwa vile ana masulia, anatakiwa atoke kufanya kazi, kutafuta riziki, basi lazima kwake kutoka, lakini moyo wake umeshikamana na msikiti. Moyo wake uko msikitini, japo kwa mwili wake uko nje unafanya kazi, unatafuta riziki, lakini yeye mwenyewe yuko msikitini, moyo wake uko msikitini, na hataona raha ila baada ya kurudi. Na wakati kama huu, yani japo kwa alhamdulillah mambo yamebadilika sana sasa hivi baada ya kupata maradhi haya ya corona. Yani kwa muda uliopita kwa misikiti, hata misikiti imefungwa, lakini alhamdulillah mambo inarudi kidogo kidogo, na insha Allah karibu tutasali Ijumaa, tutasali Ijumaa katika misikiti yetu insha Allah taala. Lakini ala kulli hal, nyoyo za waumini Zipo msikitini, japokuwa katika ule wakati, zile nyakati zile, Waislamu walikuwa hawawezi kusali msikitini, lakini bado yeye moyo wake uko msikitini. Waumini bado nyoyo zao zipo msikitini, zinatamani kurudi, zinatamani kukaa pamoja na Waislamu wenzao. Waumini wanatamani kukusanyika tena katika vikao hilaqu dhikr, vikao vya dhikr na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vya ilm, vipindi vya ilm, darsa zile ziko msikitini, na kusali pamoja jamaa na Waislamu. Wanatamani, nyoyo za Waislamu zinatamani kurejea tena kusali tarawih msikitini, kusali tahajjud msikitini, kuomba jamaa baada salati tahajjud msikitini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshe tena katika misikiti yetu, tupate ladha tena kama alivyotuonyesha kabla ya hapo. Innahu samiun qarib. Ala kulli hal, hapa tumechukua imamun adil, imamu adilifu, wa shabun nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyeinukia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mazingira ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na rajulun mutaalliqun qalbuhu bilmasjid, na mwenye kushikamana na msikiti, moyo wake umeshikamana na msikiti japokuwa mwili wake uko nje na shughuli za dunia na shughuli za malezi watoto wake na ahli yake na jamaa zake na rafiki zake, lakini moyo wake uko msikitini. Bado tuna aina nne insha Allah taala katika kikao chetu kinaokuja tutazichukua insha Allah taala, kwa vile wakati wa kipindi chetu kimemalizika leo. Insha Allah taala tutakutana tena katika kikao kinaokuja. Subhanakallahumma hamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.